Nimezisikia.
Bwana, inatajwa kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji bora wa kombe la shirikisho hatua ya makundi ambayo Simba alikuwa anashiriki.
Nimezisikia.
Mchango wake unaweza ukasadiki iko kinachozungumzwa.
Jean Charles Ahoua naweza nikamuona kama nyuki wa asali ambaye mara kadhaa unaweza usione faida yake pindi ambapo unaweza ukamwona maeneo mengine akitembea, lakini nenda kwenye mzinga na malikia na yule mlinaji asali ndio anaona nini anafanya. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ukimwangalia akiwa anacheza anaweza sikufurahishe sana kwa sababu yeye anaonekana kwenye quick pass.
Ndio.
Mchezaji ambaye utamuona akiwa anapasia, utamuona anavyocheza, wanasema over defense lines, akiwa anacheza kwenye maeneo ya walinzi hasa anapokuwa kwenye nafasi sahihi. Sio mchezaji ambaye unaweza kumuona akiwa na quick speed katika kutafuta nafasi. Yeye anaonekana yuko sahihi kwenye nafasi na kwenye matukio kama haya. Sasa mchezaji huyu maana yake anakuwa kwenye usahihi sana kwenye mahitaji ya timu na ushindi. Sio mtu ambaye anataka kuwa na usahihi sana wakati wa mapambano ya timu kutafuta ushindi. Sasa kwa namna anavyocheza Jean Charles Ahoua, nafasi yake kwenye timu, mahitaji ya mchezo kisasa, huyu ni mchezaji ambaye tunasema anacheza zone exploit. Anaweza akacheza ndani, anaweza akacheza nje. Wanasema anaweza akacheza ndani kwa maana inside, na anaweza akacheza outside. Na ndio maana unaweza kuona amekuwa ni mchezaji ambaye baadhi ya mechi zile ambazo Simba Sports Club inahitaji iingie kwenye mapambano ya kutafuta nafasi kwa nguvu, Jean Charles Ahoua haonekani sana. Lakini zile mechi ambazo Simba wako na nafasi za wazi, Jean Charles Ahoua ana ubora usiomithilika. Ndio maana nikasema huyu ni nyuki wa asali.
Sasa Mkalaboko, ukiangalia kwenye kombe la shirikisho ambalo Simba ameshiriki, angalia hatua ya makundi kati ya Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis, yupi ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana zaidi ya mwenzake, na kwa nini atajwe Jean Charles Ahoua na si Kibu Dennis, si Kamara Musa goalkeeper?
Faida ya Jean Charles Ahoua, mtazame kwenye general play, anahusika kutengeneza nafasi, anahusika kutumia nafasi. Twende kwa Kibu. Kibu tumeona akiwa amefunga magoli kadha, lakini angalia kwenye mchango wa mchezo kwa jumla na ile hali ambayo inafanya aweze kutathminika wazi Jean Charles Ahoua. Unaona nafasi yake ya ushiriki kwenye mabao, lakini unaangalia vile vile namna ambavyo yeye anakuwa anaonyesha ubora. Na kuna wakati mwingine unamwangalia mchezaji kwenye tactical running path, yale maeneo sahihi ambayo yana mchango wa structure of the game, yana mchango kwenye umbo la mchezo. Unajua kuna umbo la mchezo na play style. Kuna mchezaji anaweza kuwa na faida kwenye mtindo wa kucheza tu, lakini kuna mchezaji ana faida kwenye umbo la mchezo.
Ndio.
Jean Charles Ahoua kwenye umbo la mchezo wa Simba, ndio maana unaweza kugundua utamuona kwenye assist vema, utamuona kwenye kufunga vema. Lakini pia ukitaka kumuona yuko kwenye umbo la mchezo, angalia hata yale magoli ambayo yanapatikana kwenye yale mapigo ya kawaida.
Ndio.
Wanasema standard situations ama watu wengi wanasema set pieces, utamuona yeye. Maana yake ni kwamba Jean Charles Ahoua ukiondoa ule mchango wa play style kama team, yeye anaonekana kwenye structure of the team, namna gani timu inatengeneza umbo la mchezo, ndio mahala ambako tunaiangalia timu vile ambavyo shape yake ya kucheza ikoje, ana mchango kwenye maeneo gani, utamwona kwenye hizo assist, utamwona kwenye key passes, lakini wakati fulani ndio unamuona kwenye yale maumbo ya mchezo ikiwemo hizo set plays.
Kwa si ajabu akatajwa kweli ni mchezaji bora kuliko timu zote.
Si ajabu kwa sababu ukiangalia kwa upana huu na haya maeneo ambayo tumeeleza, huyu ni nyuki wa asali, anatufaidisha kutupa sukari na ladha, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye matukio sahihi ya vita ya mchezo. Lakini kuna mchezaji unaweza kumuona kwenye ile play style ya timu anakwenda na nini, lakini mwisho wa siku zile running pass za kudefend, running pass za kuattack, lakini kufasiri mchezo kwa umbo la mchezo, Jean Charles Ahoua kwenye eneo hili anayo heshima ya namna pekee jo.
Sawa, hiyo ni taarifa kuhusiana na taarifa zinazotajwa za Jean Charles Ahoua. Ndiye mchezaji bora hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote wa Simba, na ndio mjadala ulianzia hapo. Lakini vipi kuhusiana sasa na yote yanayotajwa? Mchezo unaofuata wa Simba ni dhidi ya Tabora United wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Tabora United, taarifa za chini chini zinaelezwa kwamba wachezaji wao wapya walioingia dirisha dogo hawajapata vibali vya kufanyia kazi na huenda wakaungana na wachezaji wengine mahiri ndani ya kikosi hicho kama Yacouba Songne sambamba na mchezaji kama Heritier Makambo kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Simba, kitu ambacho kinaweka uwepesi kwenye mechi hiyo. Christina Mogala, taarifa hizi zikoje? Hali ya wachezaji wako ikoje? Tujalie hapo.
Maandalizi yanakwenda vizuri na tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri, wana hari, wana moral na kila mmoja anafahamu kabisa kwamba umuhimu wa mchezo ambao tunakwenda kucheza tarehe 2 ni muhimu, ni mechi muhimu sana kwa sababu mashabiki wa Tabora United wa Tanzania wote wamekuwa wakikubali na kuipenda Tabora United kutokana na namna ambavyo imekuwa ikicheza ikipata matokeo mazuri, na hivyo Watanzania wote kuamini kabisa kwamba sasa hivi kwenye mpira wa miguu katika timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ni timu moja tu ambayo inaweza ikakupa furaha ambayo ni Tabora United. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri ili tuweze kuendelea kuwapa furaha mashabiki zetu.
Taarifa zinaeleza kwamba wachezaji wenu mliowasajili dirisha dogo bado vibali vya kufanyia kazi hamjakamilishiwa. Labda mmefikia wapi kwenye utafiti wenu wa vibali hivyo?
Sijajua hiyo sentensi inatokana na nini, lakini sisi tunachoamini ni kwamba maandalizi yetu yanakwenda vizuri na wachezaji wote ambao kocha mkuu Anicet Kiamanzi akihitaji kuwatumia kulingana na umuhimu wa mechi ama kulingana na programu ya mechi ama kulingana na mpango kazi ambao ameweka, naamini atawatumia wachezaji wote, lakini hawezi wakacheza wachezaji wote 30 ambao tuko nao mpaka hivi sasa, na badala yake atachagua wachezaji 11 na wengine 9.
Lakini Mwagala,
Kwa hiyo yeye ndo anaona namna gani ama ni nani ambaye atakwenda kucheza katika mchezo huo dhidi ya Simba. Lakini
Christina Mwagala, hoja yangu Christina Mwagala ni wachezaji ambao mmewasajili dirisha dogo vibali havijatoka. Achilia mbali hao wengine machaguo ya mwalimu, hawa vibali vimepatikana Mwagala?
na mimi ndio maana nimesema kwamba wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote ambao wanasomeka kwenye mfumo kwamba wachezaji wa Tabora United aidha ambao wamesajiliwa dirisha dogo ama wale ambao tuliokuwa nao dirisha kubwa, kwa maana wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo ni jukumu la kocha Anicet Kiamanzi kuangalia kwamba ni mchezaji gani ambaye nitakwenda kumtumia katika mchezo wa tarehe 2, na mechi zipo nyingi. Kwa hiyo kwa swala la nani ambaye atacheza, hilo sasa jukumu la kocha. Lakini sasa kama sisi kama management tumeshakamilisha utaratibu wote, kwa maana maingizo mapya wote wako tayari na wale ambao waliokuwepo. Lakini tunaweza tukaenda kuwakosa wachezaji wawili ambao ni Yacouba Songne kutokana na changamoto ya majeraha, lakini pia Heritier Makambo ambaye ana kadi ya njano. Lakini kwa maana ya wachezaji wote, maingizo mapya na wale wa zamani, kila mmoja yupo tayari na kila mmoja ana nafasi ya kuweza kucheza mechi. Inategemea kocha Anicet ameamua kuwatumia wapya ama kaamua kuwatumia wa zamani. Sisi management hatuwezi tukaingilia, lakini sisi tumeshafanya kazi yetu ya kuhakikisha kabisa kwamba kocha anakuwa na silaha zake zote ambazo atachagua ipi aweze kwenda kuangamiza Simba.
Sawa, asante sana Christina Mwagala kwa kutupasha taarifa hizo, na Mkalaboko umesikiliza kwa umakini zaidi kuhusiana na wachezaji wa dirisha dogo. Kapepesa pepesa akasema kila kitu kiko sawa, lakini atakosekana Heritier Makambo, kadi za njano, lakini vile vile Yacouba Songne ana changamoto ya majeraha, anakutana na Simba mnyama anayetaka ubingwa.
Huu ni mtihani, maana yake Tabora wanakutana na Simba gasket ikiwa imeungua. Sasa gasket ikiungua, si unajua safari inakuwa mtihani.
Changamoto
Changamoto kwa sababu moja, eneo ambalo wanacheza Heritier Makambo ni eneo la finishing.
kabisa.
Yacouba Songne eneo la finishing. Na ndio watu ambao walikuwa wanatengeneza ile electric form kwenye eneo la ushambuliaji la Tabora United. Sasa unakwenda kukutana na Simba ambao unaokiuhalisia Tabora wanahitaji kuwa na washambuliaji wa karibu ya Makambo na Yacouba Songne ambao wana physicality kubwa, wanaweza kuscreen mipira pindi wanapokuwa wachache eneo la mwisho ili kukaribisha wenzao ambao wanawafuata kutoka kwenye kujilinda chini. Sasa unakwenda kucheza na Simba katika mtindo huo wa kucheza ambao kazi kubwa ya coach Arne ni kutumia mfumo wake wa fast attack, kwa maana fast play, akiwa anaweka washambuliaji wachache wenye nguvu mbele ambao watafuatwa kwa kupigiwa mipira mirefu na walinzi na viungo kipindi ambacho wanakuwa wamenyang'anya eneo dogo la chini, kwa maana kwenye low block. Sasa kwa mtindo huu unapokosa mtu kama Yacouba Songne, unamkosa Heritier Makambo, lakini wakati huo kuna shaka ya kuwapata wachezaji wao wapya ambao pia hatujawaona kwenye rhythm ya ligi, hatujui wanaweza kuwa na ubora wa daraja gani.
Ambao ni Cedric Mashazemba sambamba na Jean Noel Amonome.
Mashazemba sawa, ambao hatuna uhakika kama watakuwepo kwenye mechi.
Aha.
Sasa ni mechi ambayo naweza nikasema kwa Tabora kiuhalisia hii wanakwenda kucheza hii mechi gasket imeungua. Kuna maeneo hawako sawa sawa kwa sababu intense ya hii game, style ambayo wanakwenda kucheza Simba na eneo ambalo Tabora Lilikuwa liwabebe sana, lilikuwa katika maeneo matatu ya mchezo, ilikuwa eneo la umaliziaji mipango. Kwa nini? Uwe na mtu sahihi ambaye nyinyi wakati mnajilinda zaidi, mnapoelekeza mipira eneo la mwisho, basi huyu mtu awe anaweza akawa anapokea mipira hii kama bakuli, na nyinyi mnamfuata katika mpango mzuri.
Ndio.
Sasa kama unakosa washambuliaji wenye nguvu, wenye uwezo kama Yacouba Songne, unamtazama mtu kama Heritier Makambo, tayari mechi mnacheza gasketi ikiwa imeungua, maana ile rhythm yenu ya kutegemea nguvu ya mchezo inakuwa iko mbali. Ndio maana nikasema kwa minajili ya huu mchezo Tabora kwa kweli wanaenda kwenye mechi gasket ikiwa imeungua, safari hakuna. Inaweza ikawa ipo, lakini katika mazingira ambayo maswali yatakuwa mengi, ubora wao umekuwaje kukosa wachezaji muhimu kwenye kikosi na wakaweza kupata matokeo chanya.
Kwa mazingira haya ambayo wako nayo Tabora United, huu mchezo wa Simba dhidi wa Tabora dhidi ya Simba tunauweka kwenye mechi ngumu kwa Simba bado?
Bado ina mechi ngumu kwa sababu tayari Tabora ni timu ambayo ina matokeo mazuri ndani ya michezo 7 iliyopita.
Sawa, swali langu Zuberi, kati ya Simba na Yanga, yupi ambaye kimazingira ya ligi yetu, yupi ambaye ana mechi ngumu zaidi katika hizo mechi 15 zilizosalia?
Haikupoteza.
Kama kweli hawa mabwana mmojawapo anaenda kuwa bingwa, yupi ana mechi ngumu zaidi?
Wote wana mechi ngumu kwa sababu wanakutana wao hawa na wanakutana na wenzao. Sasa hakuna mwenye mechi nyepesi.
Labda wengine wanafikiri labda Singida anaweza akamkazia Simba akamnyoshea Yanga, labda Azam akamkazia Yanga akamnyoshea Simba.
Na bado itakuwa tafsiri ni mechi nyepesi kwa timu zote, kwa sababu mechi ngumu kwa timu zote. Sababu kama utahesabu Simba afungwe labda na Singida, wakati unawataja Yanga wafungwe na Azam, maana yake kila timu bado ina timu ngumu, ina mechi ngumu.
Na mechi ngumu. Alafu akikutana wao kwa wao, nani ana mechi ngumu?
Kwa ligi
Simba na Yanga.
mechi ni ngumu kwa sura nyingine, kwa sababu timu zote zimeimarika nyakati tofauti sana. Unajua sasa hivi Simba wamepandisha mshari sana juu, temperature yao imeshuka. Wamepandisha mshari juu. Mechi za mwisho Simba temperature ilikuwa juu, rejeta ilikuwa inatope.
Mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Jean Charles Ahoua ametajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji bora ambao wamefanya vizuri kunako kikosi cha Simba kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezaji ambaye amekuwa na magoli mengi hadi hivi sasa. Lakini kuna vitu vingi sana huwa vinazungumzwa kuhusiana na mchezaji Jean Charles Ahoua kutokana na nafasi ambayo yuko nayo, lakini performance yake akiwa katika uwanja wa mchezo, licha ya kwamba takwimu zinambeba kwa kiasi kikubwa, magoli pamoja na asisti, lakini namna ya uchezaji wake watu wengi sana huwa wanaukosoa kuona kama ni uchezaji ambao haushawishi kwa kiasi kikubwa akiwa ndani ya uwanja, lakini kwa upande wake anafanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa upande wake kuweza kufanya majukumu yake kama kiungo mshambuliaji, kuweza kufunga pamoja na kutengeneza asisti za magoli. Lakini kubwa zaidi pia tunafahamu ya kwamba Februari 2 Simba watashuka dimbani dhidi ya Tabora United, kwa sababu kutakuwa ni mchezo ambao mara baada ya ligi kusimama kwa kipindi fulani watarejea tena uwanjani kuhakikisha kwamba wanapambana kuendelea pale Simba walipoishia. Lakini Tabora wamezungumza afisa habari wao Christina Mwagala kuhusiana na maandalizi yao, wako tayari. Kuna maingizo mapya ambao wameyafanya, licha ya kwamba inatajwa bado kuna mambo hayajakamilika kwa wachezaji wapya ambao wameweza kuja, lakini kila kitu kipo sawa kwa upande wao kuhakikisha kwamba kinaenda vizuri. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Simba na mchezaji Jean Charles Ahoua pamoja na timu ya Tabora United ambao wanatarajiwa kushuka dimbani Februari 2 kuvaana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.